Ati kuna Wakenya wanapata vitambulisho kwa hali moja, alafu kuna Wakenya wengine wanapata vitambulisho kwa kiwango kingine. That is unacceptable, it is undemocratic, it is unconstitutional, it is illegal.
Sababu ya vetting haizuii Wakenya kupata vitambulisho, inazuia wageni kupata vitambulisho.
Hatuwezi kusema jamii fulani ni wagaidi.
Hatusemi kwamba Wasomali wasipewe kitambulisho. Hii mambo ya mipaka yote tunasema our local people within Kenya, njia ipatikane ya kupata vitambulisho haraka, ili wageni nao wasipate nini vitambulisho.
Wagaidi ni wahalifu, na tumeona katika uhalifu kwamba haina kabila. Unakuta pale katika wahalifu wamepatikana, kuna watu wa makabila zote.
Sasa wakati hao jamaa walishindwa kukuja, wakatafuta mbinu nyingine ya kuradicalize vijana wetu. Maana wakienda Somalia, wakirudi wako na vitambulisho, wanapenda kwa njia rahisi. Ikafika mahali kama kuna explosion ya bomb, mwenye amepiga ni Mjaluo, ni Mkikuyu, ni Mluhya sana sana. Hata hukuwa Somali, they were not participating in these things because it was easier kuradicalize mtu na umlete.
So I want to tell the people of Kenya that they will never again be discriminated against in the issuance of IDs on the basis of their religion, on the basis of their ethnicity, or on the basis of the region they come from.
For now, hao jamaa wakipata ID zetu, atakuja na IED because it's not assembled, inakuja kama different parts. Anapita pale kwa barabara, akiulizwa anatoa ID, anakuja. Watatoa kule kwa mpaka, watafika huku ndani.
It is our responsibility as government to make sure that we protect every citizen. And for the last 2.5 years as president, we have made sure that we have secured and protected our nation. We shall continue to do that going forward without compromising any Kenyan.